Kuna vitisho, nimeambiwa ni kweli, maeneo mengi kuna vitisho, lakini niwaambie, dunia ya leo masuala ya uchawi hayana nafasi tena. Watu wanahangaika kutafuta hela wanunue bodaboda, wanahangaika wajenge nyumba nzuri kama hizi mlizojenga. Kwa mfano nyumba ile pale, nyumba nzuri ya kisasa kabisa, haina haipishani na nyumba zilizoko Lisaboni, nyumba zilizoko kuliko yale, ndio maendeleo. Sasa unamta anajenga majumba, anaacha kujenga nyumba za maana, wanatishia watu uchawi. Oh, ole wake mtu aje aguse hapo, atakwenda na maji, nitampiga sijui kipapai, sijui nitampiga vitu gani. Kwanza, pamoja na ubishi wapo, serikali hairogeki. Nimeshawaambia serikali hairogeki. Hilo la kwanza. Lakini la pili niwaambie, ipo sheria inayoruhusu mtu yeyote anayetishia raia, anayehisiwa kuwa ni mchawi, sheria ya mwaka 1935 inatupa mamlaka wakuu wa wilaya. Mtu yeyote anayehisiwa kwamba ni mchawi tunamchukulia hatua, na hatua mojawapo ya kumchukulia ni kumhamisha kwa nguvu katika kijiji kile na kumpeleka eneo lingine tutakaloona inafaa. Hiyo sheria hatujai kuitumia. Sasa niwaambie, kama wapo hapo wanaotishia wenzao uchawi, hatutasita kutumia sheria hiyo, na mamlaka hiyo tunayo. Na tutajuaje? Ni rahisi sana. Mtu anayetishia wachawi, tunakuja na karatasi, tutagawa kwenu hapa, tutawagawieni karatasi kwa siri, kila mmoja anaandika, kila mmoja anaandika. Anayemtishia mwenzake, anayetishia uchawi, anayefikiri uchawi ndo maendeleo, anayefikiri uchawi ndo silaha kubwa ya maana, watu 10 wakikuandika, tumeshajua nani tatizo katika kijiji kile. Kwa hiyo kukuhamisha hapa kukupeleka Ludewa hatushindwi. Kukuhamisha hapa kukupeleka Tunduru hatushindwi, na tunakuandikia tu barua ya utambulisho. Fulani bini fulani ameshindwa kabisa kuelewana na wananchi wa kijiji chake, tafadhali mpokee na mkatie kipande cha ardhi katika eneo lako. Asante. Basi barua FFU watakuja, watakushika suruali hapa kama ni mwanaume, haraka haraka utatembelea vidole, utapakiwa kwenye lori na utaondoka. Hiyo sheria ipo. Sasa tusifike huko. Acha kutishia wenzako. Serikali imeweka utaratibu, huyu atakaa hapa, yule atakaa pale. Mambo ya kusema kwamba hapa ni kwangu ni uruhusi kuja, mtakuwa mnakosea sana.